Your neighbor is not praying loudly, forget your neighbor and open your mouth and pray loud.
Kama jirani yako haombi, achana naye ujishughulikie wewe. Oh, shelekante babozi netulukoprenia eshelebagoselie eseliera shelebagoseliprania rikekatagosha lipranikatayanda prezonte kabohanda rikomenazaya. Yes, we worship you. Yes, we worship you, Jesus. We give you all the glory. We honor you, Jesus. We glorify your holy name. Zante bahando ziprenika hantalarosia. Yes, we love you, Lord. Yes, we honor you. Shelakadoza. Tekodoza nahande brazo kotoliana. Repranikata dadozi meneria. Makodoza ne handelelelelebosha. Shileleleleboseliera. Rikodebasha magenda ripronanisa taliera. Oh, shalarararabosente prania. Oh, shalikodozane.
Go deeper, go ahead, go deeper, go ahead, go deeper.
Ingia katika undani kilindini, zidi katika kupenya vilindini. Shelelerianto prekotahanda zopreneketelia zele shelere babo zeneria. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, ye shalarabozeniria. Bwana wa mabwana, yetalahando zeprenia prekoza nemanekatelipranikatozia. Yeah, we worship you. We give you all the glory. Rikahanda zopeneria. Osheleboseneria. Yeshalakoza ni mahanda. Yes, you give you praise. You are the Lord, and there is none like you. How we honor you, Jesus. How we give you all the glory. Yes, Lord. Yes, Jesus. We bless you, Lord. We glorify your holy name. Yes, Jesus.
Offering and we worship God with our offertories.
Chukua sadaka yako mwabudu Bwana kwa matoleo haya.
You just walk and drop it at the altar.
Njoo uibwage hapa madhabahuni.
I may speak politely today and very quiet, but I pray that you be so sensitive.
Naweza nikanena kwa ufasaha, lakini ninakuuliza kwamba ukawe makini mno.
Glory, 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 holy, almighty, worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy. Yes, you are.
Holy
Yes, you are.
are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb?
For you.
You are holy.
Yes, you are.
Holy
Yes, you are.
are you, Lord God Almighty.
Worthy.
What is the Lamb? What is the Lamb?
For
You are holy.
you are.
Holy.
God, you are holy.
Are you, Lord God Almighty? What is the Lamb?
Yes, you are.
What is the Lamb?
For you are.
Holy.
Yes, you are.
Holy.
Yes, you are.
Are you, Lord God Almighty? What is the Lamb?
Worthy the Lamb.
What is the Lamb?
For my Lord and God, you are holy. Yes, you are.
Holy. Are you, Lord God Almighty?
Worthy the Lamb.
What is the Lamb? What is the Lamb?
Amen. Amen. Come and put your hand together for Jesus.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Yesu.
Those of you who are seated very far and there is a front seat before you, you know reasons why. So,
Walioketi mbali na kuna kiti mbele yako,
you know reasons why. So,
Haijulikani ni kwa nini.
I want us kindly to honor God and we give him a praise and a clap offering and a shout of praise in the house tonight.
Nataka tukamheshimu Mungu na kumpigia makofi, shangwe na vigelegele jioni ya leo. Hallelujah! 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 Hallelujah!
Is that all we can do?
Je, hiyo tu ndio tunayoweza kufanya? Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. We celebrate Jesus. Hey, hallelujah, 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 hallelujah.
I don't know what you came for, but
Sijui ulikuja kwa nini, ila
if you came for God,
kama ulimjilia Mungu,
you are in the right place.
uko mahali pasawa.
When Bishop was picking me from the airport,
Wakati askofu alipokuwa ananichukua katika angatua,
along the way when we had started approaching this area,
njiani tulipokuwa tunaelekea mahali hapa,
he told me, "Man of God, we have a big challenge. We are in drought and the people's gardens and everything, blah, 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 blah."
akaniambia tuna changamoto kuu, kuna njaa, kuna ukame na watu wanateseka.
And he said, we really need rain.
Na akasema kweli tunahitaji mvua.
And I told him that that one is done. For the days I will be around, it will rain.
Na nikamwambia kwamba yametendeka tayari kwa mida nitakayokuwa hapa.
He's here, he's my witness. In the car, I said,
Yuko hapa ni shahidi yangu ndani ya gari, nikasema usijali kwa ajili ya hilo,
"Don't worry about that. For the days I'll be around,
ni kwa sababu mida nitakayokuwa hapa kutanyesha.
it will rain."
Hallelujah. Yes, we give God all the glory.
I prayed and I asked God that it will always rain in the morning and in the night. So that during time for the service, it will always allow you to come. When you enter the church, it can start raining. Even if you go back raining on you, it's okay.
Nikamwomba Mungu na nikamwambia inyeshe asubuhi na jioni, hata kama itanyesha tu pindi utakapoketi kitini kanisani, hata kama utanyeshewa ukienda nyumbani ni sawa.
And in the morning it will rain, in the night it will rain. Time for service, it will give you chance to first come. When you come and you're already in the church, it starts raining.
Asubuhi kutanyesha, jioni kutanyesha, ila tu pindi unapoingia kanisani, hata kukiendelea kunyesha ni sawa.
That's the program. That's the program.
Hiyo ndiyo mipangilio.
I'm trying to say,
Najaribu kusema
others wanted rain.
wengine walitaka mvua.
You wanted what?
Je, wewe ulitaka nini?
If it was only rain that you wanted, the service is done, we can go home.
Kono mbura ũkwendaga yũke, ibada nĩ yathira no ũinũke.
But if there is all what you need also on addition to the rain, it is also here. So it's about your faith and it's about how you perceive it. So don't look at me like you're looking at me. If you came for God, God is in this house.
Angĩkorwo no mbura ũkwendaga rĩu no ũinũke, no angĩkorwo wĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga, tiga kũrora ndungata ya Ngai ũguo ũramũrora, we cũthĩrĩria Ngai tondũ e kũndũ gũkũ.
I'm trying to calm down so I can minister because
Ndĩrageria kũhorera nĩgetha hote gũtungata.
I'm trying.
No kũgeria ndĩrageria.
I'm trying to arrive so I can minister.
Ngageria kwĩhorerera nĩgetha hote Tondũ thĩinĩ wakwa ndĩraigua ta ingĩenda gũthiĩ toro.
Mom, I wanted to go home and sleep.
Mami, ngwendaga gũthiĩ toro.
So, I don't know why.
Ndiũĩ nĩkĩ.
I don't know why again Bishop invited me to minister.
Ndiũĩ nĩkĩ rĩngĩ. Askofu anjĩtire njũke ndungate.
You know,
Ndiũĩ kana nĩ ũĩ.
most of you, you know, you play games. You know, you play games with
Nĩũĩ atĩ nĩ mwendete gũthaka.
this is my mom, this is my papa, this is my dad. This is when in actual sense it's not.
Ũyũ nĩ mami, ũyũ nĩ baba. No nĩ ũĩ nama nama tiguo.
You just mention for the sake of mentioning the name.
Ũgwetaga tu nĩgetha ũgwete rĩtwa rĩu.
I have my spiritual father, who is Bishop Nassan Ibrahim Tujamire, back home in Uganda, and is watching and is always following.
Niĩ nĩ ndĩ baba wa kĩroho etagwo Bishop Nassan, e handũ na nĩ ararora.
Everyone knows in Kenya, in Uganda, in America, all my friends, they know I have my mom in Kenya.
O mũndũ nĩoĩ Kenya, Uganda, na kila mũndũ nĩoĩ atĩ nĩ ndĩ mami Kenya.
None of you here, none of you watching, none of you anywhere can
Gũtirĩ ona ũmwe haha ona acio mararora ũngiuga,
has the guts to speak any word like she has said to me. No one.
ũngĩgeria kuga ciugo ta icio mami anjĩra.
No one.
Gũtirĩ.
That itself I have to prove to you
O ũguo wiki nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũmenyithia atĩ nĩ mami witũ.
she's my mother. This year, when I lost my biological mom, I told her, Mom, completely I am now in your hands. I said, completely I am now in your hands. Biological, spiritually, I don't have anyone else. I'm now in your hands.
Rĩrĩa mami witũ mũnjiari ahurũkire, nĩ nderire mami witũ atĩ rĩu ndĩ moko-inĩ maku na nĩma ndirĩ na mũndũ ũngĩ tiga we.
The reason why I do my ministry back in Uganda and everywhere I go carefully, I have a father whom I don't want to ashame.
Gĩtũmi kĩrĩa njĩkaga maũndũ makwa na ũigĩrĩrĩki nĩ tondũ ndĩ na ma thĩinĩ wakwa ndĩ mũndũ itangĩenda gũconorithia.
I am not just a briefcase walking prophet preacher and an evangelist and a young upcoming preacher. I have been preaching for a long time, and the reason why I honor myself and I honor God, I believe I have a mother whom I don't want to ashame.
Mimi si wale wahubiri wanaotembea na mikoba, mimi si mwinjilisti chipukizi. Mimi ni mtu nimekomaa katika habari hizi na nina uhakika kwamba nina mtu ambaye ninahifadhi ili nisiweze kumuumiza.
Hello.
Hello.
Mom, I promise you,
Ma'am, ninakuahidi
if there is among your sons and your children you'll be proud of, you'll be proud of your son.
kama kuna mtu ambaye atakufanya uwe na furaha ni mimi.
It's my role to work towards that.
Ni kazi yangu ama jukumu langu kuzingatia hayo.
Ask everywhere. I don't have any bad record anywhere.
Ulizia mahali popote pale, sina habari mbaya zozote zile.
That's why I always announce you cannot hear me anywhere preaching unless it is in the line and in the connection of the invitation through my mother. Others who are coming through my inbox, through whichever door, through whatever they pass through, my dear, don't even waste your time.
Na ndio maana unaniona ninajijukumisha sana nisiende kwa njia yoyote ya kando kwenda kuhubiri, ila tu katika minajili ya mzazi wangu wa kiroho. Wanaoingia mitandaoni kunitafuta, poleni.
You all know I came here because it is my mom who brought me in this ministry.
Kila mmoja wenu anajua ni kwamba nilikuja hapa kuhubiri kwa sababu ni mama yangu wa kiroho aliyenileta.
I've been asking Bishop, so when is mom coming? When is mom coming?
Nimekuwa nikiuliza askofu, mama yuaja lini?
When is mom coming?
Mama yuaja lini?
Because I know even if she steps at the altar where I'm going to preach for only 20 minutes, the atmosphere must change, and I flow very well and I preach very well. So I know that very well.
Kwa sababu ninajua atakapo tu kanyaga katika anga nitakayohubiria itakuwa na utofauti.
I was preaching in Nyeri the other time, and the audience was cold, and I was almost thinking of closing the meeting and I go back home.
Nilikuwa nahubiri kule Nyeri, nikaona anga ina ubaridi na nikatamani nifunge mkutano.
Honestly. Bishop, you were there.
Askofu ulikuweko.
When she stepped like this,
Alipotukanyaga hivi, e Mungu,
oh God. That day everything changed, and I felt now I had resurrected and I started preaching.
kila kitu kikabadilika na nikasikia kufufuliwa na nikasikia nguvu za kuhubiri.
So me, I'm okay now. I feel like I want us to close the service and we go. It's five minutes to six and we are going home.
Mimi nasikia kwamba ni kama niko sawa, tunaweza tukafunga ibada na twende nyumbani.
And God will bless us.
Na Mungu atatubariki.
And I believe you will go in the spirit and so much blessed.
Na ninajua kwamba utaenda rohoni na utabarikiwa mno.
You can sit. I minister to a few people and we go.
Unaweza ukaketi nikahudumia wachache kisha twende.
Now I have a good announcement to announce.
Nina matangazo mazuri ya kutangaza
We have started the meeting.
ya kwamba tumeanza mkutano. Haleluya.
Like I said, I'm going to be very humble. Thank you so much, worship team. Thank you so much. You can take your seat.
Asante sana waabudu, mnaweza mkaketi.
I have said we have just started the meeting.
Nimesema kwamba ndio tumeanza kongamano.
You don't know what it means. You don't know. You just don't know. That's why you are seated and looking at me like that. You don't know. You just don't know. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, Pastor Susan, come and say hi now. Come and say hi to us.
Tafadhali mchungaji Susan, njoo usalimie.
Come and say hi.
Njoo.
Please, please get the microphone and say hi to us.
Tafadhali mpe kipaza sauti ili aweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Nashukuru kuwa mahali hapa. Wale ambao hawanijui, naitwa Pastor Susan Wanjiru Njelo, nimetoka kule Othaya, Jesus the True Vine, na nimebarikiwa kuwa hapa. Bwana awabariki sana na watende mema. I came for my blessings. The Lord bless you, the Lord do you well. Shalom.
Why have you just ended so fast?
Kwa nini umemaliza haraka hivyo?
Hallelujah.
Amen.
You know there are days that leaves a mark in your life.
Wajua kuna siku ambazo zinaacha alama maishani mwako.
And this is one of them.
Na hii ni mojawapo wa hizo.
Okay. Ian, please come. Ian, come.
Ian, njoo.
Kneel down there, please.
Piga magoti hapo tafadhali.
Pastor Susan, please, let's work together, please.
Mchungaji Susan, njoo tufanye kazi pamoja.
Get the anointing oil now.
Chukua mafuta ya upako.
I know how much you will not be around, so now work for some few minutes.
Hivyo sasa fanya kazi kwa dakika hizo.
Do you remember Ian?
Je, mwamkumbuka Ian?
Those of you who were here yesterday,
Waliokuwepo hapa jana.
can you see the man that I saw?
Je, mwaona yule ambaye nilikuwa nimemuona?
Huh? You can prove that I saw him well.
Unaweza ukajua kwamba nilimuona vema.
I saw the man and I was not believing the mother is this one. So now
Niliona huyu kijana.
you can see what I told you.
Unaona kile ambacho nilikuambia.
The man is really
Kijana ni kweli ameunga.
Ame what?
Ameunga. Ana misuli ya kisawasawa.
This is my interpreter.
I'm telling you.
When she speaks one word and I'm about to get it, then she gets a different one. But nevertheless, I will learn these languages.
Hata ingawa nitasoma lugha hii.
From the remain, today is Tuesday, the remaining days.
Siku ya leo ni Jumanne, siku zilizosalia.
Oh my God. I don't know what will happen here.
Mungu wangu. Sijui kitakachotokea mahali hapa.
Heaven has opened completely.
Mbingu zimefunguka kabisa kabisa.
Those of you are watching, those of you are following, every time you see the grace upon some servants of God increasing, and you ask yourself why and how, these are some of the secrets how God pushes us to the levels where you see us.
Wanaotazama na kutafuta mitandaoni, mnaoshangaa ni nini siri fiche ambayo iko chini ya upako huo. Hii ni mojawapo ya zile ambazo zinatuhifadhi kwa kiwango hicho.
This that has happened right now, it is not just for just.
Kilichotendeka hivi leo si kwa minajili ya hiyo tu.
No.
La.
It is me who knows now.
Mimi ndio ninajua.
Those who were not there and those who don't know how it happened, then they will be like, hey, now the man has totally changed.
Ambao hawakuwepo na hawakuona.
Aya.
Watasema amebadilika kweli.
A blessing from a mother.
Baraka za mama.
You just don't know.
Wewe hujui.
Or maybe you think someone just wakes up in the morning and is so excited and then thinks about doing something and then they come and they do it too. If that is the case, how many have done it to you?
Ama labda unafikiria mtu amka tu asubuhi anafanya hapa kule, halafu mambo yanatendeka. Je, kama ni kweli, mbona mambo hayatendeki kwako?
This has pushed me miles in life.
Imenisukuma maili nyingi kule mbele.
That's why I feel like I want to continue talking about that, and now I don't know how I will minister to you.
Ndio maana nahisi kana kwamba niendelee kuzungumzia hilo, sijui nitakuwahudumia vipi.
I don't know, because I want to feel this. I want to walk out and go and feel this.
Nataka kutoka niende nikahisi hii.
My heart is filled with joy.
Moyo wangu umejawa na furaha.
Because I just pity anyone whom the devil was creating and forming to stand on my way or in my way.
Kwa sababu namhurumia awaye yote ambaye shetani alikuwa anamuandaa.
That one I pity them because they are dead.
Huyo ninamhurumia kwa sababu tayari ameshakufa.
Those one they better find the way and they leave my way. Otherwise, they have buried themselves alive.
Ni afadhali wanipishe njiani kwa sababu tayari wameshajizika.
I'm telling you,
Nakwambia,
if you are anywhere spiritually or physically,
kama upo katika anga za rohoni ama katika mwili,
relocate and find where you are supposed to be before you bury yourself.
jitafute ujielewe kabla uzikwe.
Amen.
Amina.
Ian, I anoint you. You are still a young man.
Ian, ninakupaka ungali kijana mchanga,
But I pray for protection in the name of Jesus.
ila nakuombea ulinzi katika jina la Yesu.
Your mother was here at the altar yesterday.
Mamako alikuwa hapa madhabahuni jana.
Grace located her and grace located you as you are still on your way coming from Nairobi.
Neema ikamtafuta ikampata, na pia wewe nawe ukanaswa ukitoka Nairobi.
Just know that God has loved your mother and loved you so much.
Jua tu kwamba Mungu amempendelea mama yako na akakupenda pia.
Be careful that you will not waste your useful days.
Jitunze ya kwamba usiharibu ujana wako.
I saw that you will be a great man in this country, but be careful.
Niliona utakuwa mtu mkuu katika taifa hili, ila uwe mwangalifu.
I anoint you and protect you against all the powers of darkness.
Ninakupaka na kukulinda kutokana na kila nguvu za giza.
May God protect you and preserve you.
Acha Mungu akulinde na akuhifadhi.
May you completely soak yourself in the blood of Jesus, and may you give your life to Jesus and love Jesus and love church and be in church.
Ukatumbukie kabisa kabisa damuni mwa Yesu, upende kanisa na upeane maisha yako kwa Kristo.
And may you live to continue remember the hour and the minute when you knelt before God at this altar.
Uishi kukumbuka mida hii ambayo umepiga magoti madhabahuni humu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Oh, you just go and sit with the anointing oil. Let it be there with you.
Nenda keti na hayo mafuta ya upako, yasalie na wewe hapo,
So that when I call you, just come with it.
ili nikuitapo uje tunayo.
Amen.
Amina.
Building godly altars is what we've been sharing about.
Kujenga madhabahu ya kiungu ndio tumekuwa tukishiriki.
And let's go back to the verse that I read yesterday.
Turegelee katika aya niliyoisoma jana.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Amina.
Building godly altars.
Kujenga madhabahu ya kiungu.
1 Kings chapter 18.
Wafalme wa Kwanza 18.
Let's read verse number 30.
Tukasome aya ya 30.
Let's first read verse number 21.
Tukasome aya ya 21 kwanza. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mtafuteni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mtafuteni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Amen.
Amina.
And Elijah stood in front of people and he said, for how long will you keep? For how long
Kwa kipindi kipi
will you wave between the two sides?
mtasitasita katikati ya mambo haya mawili?
For how long will you be between two opinions?
Kwa muda upi mtakuwa na mapendekezo haya mawili?
For how long will you keep hesitating between two sides?
Kwa kipindi kipi mtakaa katika mambo haya mawili?
If the Lord is God,
Kama Bwana ni Mungu,
then go after him.
nendeni mkamtafute. Siku ya kwanza nilipoingia hapa, Elias alikuwa ameenda kuuza gesi.
Can't you see that devil is wise and he knows how to sneak people when it's your time? When the devil knows it is you to be located, he create a scenario there and then you go immediately.
Je, huoni shetani ana michezo ambayo haifai? Anakuchezea shere anapojua kwamba upo karibu kutembelewa, anatengeneza anga fulani itakayokutoa nje ili ukujiliwe.
So that by the time your message is being delivered like this, you are already very far that even if you have to come back, you cannot get it. And that's how people keep on missing their prayers and miracles every Sunday, every prayer day, every Sunday, every Wednesday, every meeting. And then you keep on wondering, I even don't know why all this is happening in my life. I don't even know whether God knows me. My dear, sometimes you need to wake up.
Shetani anahakikisha kwamba amekutoa ili kila mara wakati ujilio wako umefika uwe haupo, kila siku unakosekana, na hata unajiuliza itakuwaje na mimi, kwani ni nini kinatendeka kwangu? Ila ni wewe umechezwa shere na adui.
Do we have someone here you are called Joyce?
Je, kuna mtu hapa anaitwa Joyce?
Let me see the hands if you know Joyce.
Acha nione kwa mikono.
1, 2, 3, 4, just 6, 8.
1, 2, 3, 6.
Okay. So stay if you know your Joyce.
Kama wajua, tulia kama we ni Joyce.
Amen.
Amina.
Yeah. And they were here.
Walikuwepo hapa Margaret Muthoni na bintiye, halafu kisha wakaondoka.
You see. Well, let me go back to what I was sharing, because
Acha nikarudie mahali ambapo nilikuwa nashiriki.
the spirit of prophecy is controlled by a prophet. Elijah turned to the people and asked them, for how long will you be double-minded? For how long will you be with two opinions?
Eliya akawarudia watu na kuwauliza, ni mpaka lini mtakuwa katika njia za kusitasita?
If the Lord be your God,
Kama Mungu ni Mungu, mfateni.
follow him. If Baal is the one you have chosen and you say Baal is God, then follow him.
Na kama Baali basi ni Mungu na mnatangaza kwamba Baali ni Mungu, mfateni pia.
But you cannot follow Baal
Lakini huwezi ukafata Baali na kwa upande mwingine unamfata Mungu.
at the same time and you follow God. Hello?
Hello.
You cannot at the same time follow Baal, at the same time, the same hour, follow God.
Hauwezi kwa wakati mmoja kumfata Baali na kwa upande mwingine kumfata Mungu.
This week we are here to build godly altars.
Wiki hii tuko hapa kujenga madhabahu ya kiungu.
We cannot build godly altars unless the evil altars we have demolished them completely.
Hata kama hatutajenga madhabahu ya kiungu, ina maana kwamba madhabahu mabaya lazima tuyaharibu kabisa.
And the Bible says, when the prophet asked that, the whole children of Israel No one answered. They kept quiet. Why? Because they were still biased. Should I say Baal or God? Say, those who are Baal this side, che. Those who are God this side, silent. Now which side? Those who are God, please, hands. They're not lifting hands. Those who are Baal, lift your hands. They're not, so now, where do you belong?
Biblia inasema ya kwamba hata baada ya Eliya kuuliza masuala haya hakuna ambaye alimaanisha, wote walikuwa katika njia panda. Akasema na wainue mikono walio wa Mungu, hakuna aliyeinua. Walio wa Baali pia hakuna aliyeinua. Na masuala haya yote wanyamaza.
And you know, all those bishops were children of Israel
Na wajua askofu ya kwamba hawa wote walikuwa ni wana wa Israeli
who served the God of Israel for many years,
ambao walikuwa wamemtumikia Mungu wa Israeli kwa miaka mingi,
whom God himself picked them from Egypt.
ambaye Mungu mwenyewe alikuwa amewatoa Misri, lakini hapa wako katika njia panda.
But now they are biased. We have people who come in church and they sit, and you see their faces here, but their hearts are double-minded.
Wapo watu walioko kanisani, nyuso zao zaonyesha kana kwamba wapo hapa, ila mioyo yao i mbali.
When you say drop an offering at the altar, they run, they drop at God's altar. When they finish and they are going back, they go back to fornication, they go back to their same issues. So the same day, they have served two gods, here and there.
Unaposema ya kwamba leteni sadaka mziangushe madhabahuni, wanakimbia na kuangusha zile sadaka, ila watokapo nje ni washerati na wasinzi. Inamaanisha kwamba wanatumikia miungu miwili kwa wakati mmoja.
Do you know why? When they came to the promised land,
Je, wajua walipoingia katika nchi ya agano,
the enemy destroyed the altar of God.
adui akaharibu madhabahu ya Mungu.
Now they were convinced that there is a God who is in charge of fertilizer, who is in charge of making the crops grow.
Na wakawa wameamini kwamba yupo Mungu anayesuluhisha masuala ya vitu kukua.
Baal and Asherah was so known that if you want to see rain, and if you want to harvest, and if you want fertile land, it is Baal who is in charge of that. So now because they wanted to have that, the day for Baal, they were present. The day for God, they were also present.
Katika nchi ile ilijulikana miungu miwili, Baali na Ashera, walikuwa ndio wanahusika kwa sababu ya rotuba, ardhi yenye rotuba. Ina maana kwamba walikuwa wanatumikia Baali na kwa mkono mwingine pia wanamtumikia Mungu.
And that is why God sent Elijah, and Elijah came from nowhere. And he said, now today, and I until me, I am representing God. Until I say it, if you are worshiping Baal because of rain, there won't be rain until I say it.
Na ndio maana Mungu akamtuma Eliya kutoka mbali, akaja akasema, basi kama mwamtumikia Baali kwa sababu ya mvua, kwa maneno ya kinywa changu ninafunga mvua na hakutanyesha mvua.
And no one bothered him there. Eh? Who do you think you are?
Wakamuuliza, wafikiria wewe ni nani?
Sure. We know the one who is in charge of rain here.
Tunajua anayehusika kwa masuala ya mvua.
And Elijah left.
Na Eliya akaondoka.
First year, no rain.
Mwaka wa kwanza hakuna mvua, wa pili hakuna mvua, wa tatu hakuna mvua.
Second year, no rain. Third year, no rain. Now Elijah appears back.
Na Eliya akatokea tena
Now we want to solve issues.
na akasema, nataka kusuluhisha masuala.
Are you for God or you are for Baal?
Je, nyinyi ni wa Mungu ama ni wa Baali?
And people were quiet.
Na watu wakanyamaza.
No, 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 no. Ma'am, we have been... God gave me a lot of so much revelation that we need to help people to build the godly altars.
Mungu akanipa ufunuo mkuu ili tukasaidie watu kujenga madhabahu ya kiungu.
And I asked people on Sunday
Na nikauliza watu siku ya Jumapili
about the Kikuyu culture and how things are done here in Kikuyu. And I asked them to tell me why it is done that way, and no one knows.
kuhusu mitindo na tamaduni za Kikikuyu, nikawauliza masuala fulani na hakuna aliyeweza kujibu.
We have people in church. Some of them are ministers. They minister here at the altar. Some of them are pastors.
Kuna watu katikati yetu, wengine ni wachungaji, wengine watumishi.
But when it's time for them to marry, they have to go back to Tradition, they have to go back to culture, and they have to take money to buy some alcohol to awaken the elders. They go there, they want to awaken the elders. See how someone is.
Licha ya kuwa ni watumishi wa Mungu, ufikapo wakati wa kuoa ama kuolewa, wanapeana pesa zinunue divei na vileo na kwenda kuamsha waliokufa.
Hello?
Hello.
You know you have gone there. You go with the bishop and the elders of the church, and then they hire some hired evil worshippers. They hire some people who know how to do the rituals. They are seated, they are hired from whichever, and they are telling you this money is for this. There is a way how they give them the names, they term them. You go there the whole day, the whole church and the elders. You go to evil worship because your elder, your son is going to marry. And then on Sunday, it's when you come to bring your marriage to God after you have dedicated it to Baal. And then on Saturday, you come to dedicate it to God. So your marriage is dedicated to Baal and to God. Now, when your marriage fails, who do you blame?
Unaenda pale kama mzee wa kanisa kwa sababu mwanao anataka kuoa, ila wameajiri watu ambao wamefundishwa na shetani. Kuna mambo wataongea na lugha ya kifedha, unaambiwa hizi fedha ni za kufanya hivi na hivi, halafu baadaye unakuja kanisani kuhalalisha ile ndoa, ila mwanzo ulipeleka kwa Baali. Sasa askofu anauliza, je, ni madhabahu gani wewe unayoyatumikia?
Pastor Susan, you will see, you will see some pastors also convincing and say, no, no, this is culture.
Mchungaji Susan, utaona mchungaji
This is tradition.
ambaye anasema hii ni tamaduni yetu, ni sawa.
It's okay. This is culture.
Hii ni tamaduni.
This is Kikuyu. That's how we do it. It's okay. This is Kikuyu.
Wakikuyu tunafanya hivi na ni sawa.
No one is adding a word because that is Kikuyu. And then you see some alcohol is supposed to be poured somewhere down. They first feed some spirits. You are there seated and looking at this. You pay the money, and then the alcohol is poured there so that, yes, now it is done.
Unapeana fedha.
They are waking the elders.
Unapeana fedha ya kununua vileo, na kitu cha kwanza kinachofanywa ni kwamba wale waliokufa mwanzo wamiminiwe kile kileo ili waamke.
Hello?
Hello.
You go somewhere and they say, according to us, the tradition here, you see our in-law, you are the one who are supposed to slaughter the goat. Not that you are the one who is in charge of slaughtering. No, you are the one to shed the blood down and serve the spirits so that the spirits will bless your marriage. Then see how you are doing witchcraft from there. You are the evil altar. Then on Saturday, it's when you are coming now to dedicate your marriage to God in church. It is first blessed by the elders and spirits and the evil altar. Then later, it's when you come on Sunday to remember God to also bless your marriage. Let me ask you, now your marriage is standing on which altar?
Kwa sababu sasa umefika kule unaambiwa ya kwamba wewe ni mkwe wetu, atakayechinja yule mbuzi ama kondoo ni wewe. Si kwa sababu wanataka uchinje, ni kwa sababu kuna maagano fulani yanafaa wewe uyatimize. Halafu baada ya kuchinja kule na kutumikia madhabahu yale yasiyo ya kiungu, kisha baadaye unakuja na unataka kusimama na kusema kwamba ndoa yako ni ya kiungu. Je, nakuuliza, unatumikia madhabahu gani?
When your marriage fails, now you blame which altar?
Ndoa yako itakapokosa kufaulu, utalaumu madhabahu gani?
Until the church reach a level of building godly altars and say no to some things and create enmity with all your relatives. Otherwise, you are still serving two altars and you are wasting your time. You will come here, we deliver you on Sunday. We wait for you again on Sunday to deliver you again.
Ni mpaka kanisa lifanye uamuzi wa kujenga madhabahu ya kiungu na kutohusika tena na madhabahu yale mabaya, na uamue kukosana na mmojawapo wa jamaa zako, kwa sababu tutaishi kukufanyia ukombozi. Jumapili uendapo kisha unarudi kufanyiwa ukombozi kwa sababu ulienda ukajihusisha tena na yale madhabahu.
We are going to keep on delivering you every Sunday. We deliver you and the ushers carry you and the spirits scream. You go.
Utaishi kufanyiwa ukombozi.
When you go from Monday to Saturday, you are the evil altars worshiping. Now on Sunday, please come back for another deliverance.
Kutoka Jumatatu
Because the 7 days you spend them on evil altars, only one day you come to God's altar.
Kutoka Jumatatu hadi Jumamosi uko katika madhabahu mabaya, halafu siku moja tu ndio unakuja katika madhabahu ya kiungu.
It is good to take an appreciation and dowry and something to the parents. But then why do they have to separate everything and they name it according to the names you hear and you understand you are doing witchcraft?
Ni vizuri kutunuku wazazi na kuwapelekea zawadi zetu, lakini ina maana gani ya kupatia kila sadaka ama kila fedha jina? Ina maana gani ya undani?
Pastor Susan, us in Banyankole, we have a culture that you can hear some words and you get shocked how they mention the name. This money is for Echeko Chanyina. This one, it is for Manya Chamama. This one is for Manya, for what? For the auntie. The way they mention the names, all it is evil. You hear like you are going back into witchcraft.
Wanyankole pia wana majina wanapea zile fedha. Hii ni ya jina hili, hii ni ya lingine, hii ni ya lingine, na majina hayo yote si ya wema, ni ya uovu.
Hello?
Hello.
I told you I went when we did our pre-wedding, which you call the giveaway, and we finished. The next day, the other day on Saturday, we went to pick my wife. And then the aunties and the other hired witch doctors who are always there. My father-in-law is a bishop. My mother-in-law, the same. I don't know those things. But there are some people who are always hired to bring back those days of the 1932.
Kwa mfano wake, alipotaka kuoa, maandalizi yale ya kabla ya harusi yalikuwa yamekamilika. Na walipoenda kwa wakwe, kuna watu walikuwa wako pale wana roho chafu na mitindo isiyo ya sawa. Walikuwa wamekaa pale wakisubiria ili kufanya hayo mambo yasiyo ya kiungu.
And they said,
Na wakasema
my wife that is supposed to sit at the laps of the father,
mke wake alifaa kuketi mapajani mwa babaye.
it is where I'm supposed to walk and I pick her from.
Na hapo ndipo askofu alikuwa aende amchukue.
It's a tradition. And then my father-in-law was like, for what?
Ni tamaduni. Na askofu akawa anauliza vipi?
He said, no, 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 you have to carry your daughter, and then she's supposed to sit on you like this, and then he's supposed to come. And we were like, for what?
Akawa anaambiwa inafaa umbebe mwanao, naye akawa anauliza kwa nini?
Hey. And those women were furious. They were standing like this cannot happen.
Na wale wanawake walikuwa wamemaanisha wakisema haiwezekani, hamuwezi mkaepuka hii.
You cannot do this. I was like, why? No, no, no.
Kwa nini sasa?
She's your firstborn. It cannot happen that way. Have you ever seen?
Yeye ni mzaliwa wa kwanza, haiwezi ikaenda hivyo.
People were walking up and down. And they're like, no, no, no.
Watu walikuwa wanatembea wakipanda wakishuka, wanaingia wakitoka,
They went outside. They came back. They called themselves. They have some small meetings here.
wanajiita katika mikutano midogo midogo.
It was a battle.
Ilikuwa ni vita.
For us, we didn't know. We are there waiting.
Sisi tulikuwa tu tumekaa tukisubiria.
We see meetings, small meetings, small meetings, small meetings.
Tunaona mikutano midogo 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 midogo.
Until I heard my father-in-law say, I don't want to hear all those whatever aunties. Please. And she said to my mother-in-law, please bring your daughter out from the room. Let my son-in-law come and I bless them and they go for wedding.
Mpaka niliposikia Bavia akimwambia Mavia, nenda ulete mwanao ni wabariki na mtoto wangu waende zao.
Trust me, if my father-in-law had accepted, I was going to stay standing and looking like this, and I was not going to go and pick my wife from him.
Niamini kwamba kama baba yangu angeruhusu nifanye hivyo, ningesalia kusimama na kisha baadaye ningeenda kumchukua mke wangu.
And guess what was going to happen?
Hebu jaribu kufikiria kulitokea nini?
Chaos.
Vita.
They chase you, you go away, they don't care. So their daughter rather stays with them.
Afadhali binti yao asalie nao.
I mean, it is so deep to that level.
Ina undani wa kiwango hicho.
The other day I was asking, you see, a granddaughter is fundraising and looking for the money to go and pay the dowry of the grandmother.
Juzi nimekuwa nikiuliza, mjukuu anatafuta pesa za kwenda kulipa mahari ya nyanya yake.
Hey! Jesus Christ. A granddaughter is working so hard to go and pay dowry,
Mjukuu anafanya kazi kwa bidii ili akalipe mahari
huh, of her grandmother.
ya nyanya yake.
Huh? No, not even the mother, the grandmother.
Na hata si mama, ila ni nyanya.
So I asked why.
Kauliza kwa nini?
She said, for me also to be allowed to get married.
Ili na mimi niruhusiwe niolewe.
I said, what do you mean?
Unamaanisha nini?
I said, what do you mean to be allowed? She told me that's how it's supposed to be because my grandfather did not pay dowry to my grandmother.
Uruhusiwe vipi?
And then, so I said, are you the one who married your grandmother?
Ni kwa sababu babu yangu hakulipa mahari, na akawa anauliza, je, wewe ndiye uliyeoa nyanya yako?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
My sister, are you the one who married your mother?
Je, wewe ndiye uliyemuoa mama yako?
You are going to answer me now. I can see how you are struggling to pay for your mother's dowry.
Utanijibu hilo.
Are you the one who married your mother?
Naona vile unavyong'ang'ana kulipa mahari ya mama yako. Je, wewe ndiye uliyemuoa mama yako?
Why?
Kwa nini?
So which means your fathers, most of them will relax because they know at the end of the day, because you want to get married, you will work towards that and pay.
Hii ina maana baba zetu wengi watastarehe wakijua ya kwamba unapoenda kuoa utalipa ile gharama.
Some fathers here will not even mind.
Baba wengi hapa hata hawatajali.
They will not mind.
Hawatajali.
Why do I have to mind when I know I'm giving birth to daughters? It is their assignment. They
Nitajali vipi nikijua nazaa mabinti ambao nitapea majukumu hayo?
will go and pay for their mother.
Watalipa gharama ya mama yao.
So some fathers are seated relaxing.
Baba wengi wameketi wakitulia.
And you are going to seek a permission from there, because if you don't do that, you can't get married.
Utaenda kuomba ruhusa pale kwa sababu hauwezi ruhusiwa kuoa.
I pity some of you. Some of you are going to pay the dowry of your mother whom they even divorced.
Nahurumia wengine wetu ambao watalipa mahari ya mama ambaye tayari amepewa taraka. Kuna mmoja anasema nilikuwa tu karibu nilipe mahari ya mama yangu.
Because honestly, okay, if it is about doing that, maybe you want to take a shame from that. Why is it not your brothers?
Kwa nini kama basi wataka kuondoa aibu nyumbani, mbona si nduguzo?
Because they are men.
Kwa sababu ni waume.
So you see, it is a sister, it's a daughter who is concerned. Me, I was shocked. This one blew my mind. Mom Bishop, this one
Nilishtuka, hii kalipua mawazo yangu.
blew my mind when someone from Kenya here was calling me for prayer and said, pray for me to get dowry.
Hii lilipua mawazo yangu.
I'm going to pay dowry for my grandmother.
Mkenya anaponipigia kuniambia kwamba naenda kulipa mahari ya nyanya yangu, nikauliza, je, ni mizaha?
I said, are you kidding? Then she started narrating me the story, how
Kaanza kusimulia hadithi
it has ended for her to pay for grandmother.
ya kwamba imemalizia vipi ili akalipe mahari ya nyanya yake.
I saw how girls are in captivity and in bondage.
Nikaona vile mabinti walivyofungwa.
So they are doing that not because they are gladly, they are happy to do it, but they have been told, if you can't do it, you can't be permitted, you can't be allowed to get married. Because she told me the mother is no more. The grandmother is the one who is still alive. So she told me that story. So because now the grandmother is still alive and the grandmother is the one who is standing in the position of being like a mother to her. So that is the story. So she's supposed to go and clear the grandfather who did not pay the dowry.
Mabinti hawafanyi hivi kwa kutaka, ila wameshurutishwa. Kwa sababu kama kwa mfano kipindi hiki, huyu aliyekuwa ananiambia anasema mama amefariki ila nyanya yu hai, na kwa sababu babu hakuwa amekamilisha, inabidi mimi nikalipie nyanya yangu mahari yake.
I am saying that as an example.
Na peana huo kama mfano.
But you are seated here, but you are still doing so much rituals.
Ila umeketi hapa na unafanya hayo matambiko,
And then on Sunday you come here and lift your hand to God.
na kisha unainua mikono yako mbele za Bwana.
Then when you get out like this, you become the real Kikuyu, the real Kamba, the real Munyankore, the real Muchiga, the real Muganda, with them.
Kisha ukitoka hapa unafanyika Mkikuyu, Mnyankole, Mkamba,
You go and join them and you do everything with them.
unafanyika kama wao, unaunganika nao na kufanya kama wao.
Only on Sunday, then you come here, then you become a Jew.
Jumapili pekee ndio unakuja na kufanyika hivi ulivyo,
You become a Jew.
unafanyika Myahudi.
Then when you go out like this, from Monday to Saturday, you are a real Munyankore, a real Muchiga with them, doing everything they are doing, all the culture, all the rituals, all the tradition.
Utokapo nje hivi, Jumatatu hadi Jumamosi,
Then on Sunday, you come back, you are a Jew.
wewe ni Mnyankole, wewe ni Mmachiga, alafu unakuja Jumapili unafanyika Myahudi.
Let us build godly altars.
Acha tukajenge madhabahu ya kiungu.
That's when we call upon the God of Israel, and he will answer our prayers every day.
Hapo ndipo tutaita Mungu wa Israeli na atajibu maombi yetu kila siku.
Do you know why you don't allow some other tribes to marry other tribes?
Je, wajua ni kwa nini lugha zingine hazioani na lugha zingine?
See how you are quiet.
Ona ulivyo kimya.
I am preaching not for entertainment. I am helping someone.
Siko hapa kutumbuiza, nimekuja kuhudumia mtu.
There are some sisters and brothers here. You don't have any problem with that tribe, but you know your tribe mates, you know they cannot permit, they cannot allow. Why?
Kuna ndugu
Is it because those ones are not men?
Kuna ndugu dada uko hapa, hauna shida na hilo kabila, ila unajua ya kwamba kabila lako halitakuruhusu kuwa mahali pale.
I am asking, are they not men?
Je, wale si waume?
But you also know you cannot bring that man and they allow him.
Na wewe unajua kwamba hata ukileta huyo mume hawatamkubali.
If they are bad men, my dear, all of you who married your tribe mates, how many of you are still married? They divorced you long time ago, they dropped you long time ago, they went for others. If that's the case, so why don't you change?
Kama kuna waume wabaya, je, wewe uliolewa na kabila lako na mkatengana kitambo, kwa nini haukusalia hapa hapo kama huyo alikuwa ni mzuri?
The battle is between gods.
Hizi ni vita za miungu.
They don't want to mix gods.
Hawataki miungu ikutane.
Because they know the other one, the way they do their things, they are serving a different God. So they know when you go there, you are bringing a different God here, which we don't want. We want our line to stay the way it is. So the battle is not between men or handsome or beauty. No, the battle is between gods.
Hivi ni vita vya miungu. Wanajua ukienda kule na kule pia kuna miungu, utaenda ulete miungu ya upande ule upande huo, na inamaanisha hii laini ya hii miungu ya kwetu lazima ihifadhiwe. Hivyo ukienda kule hawataki.
That's why when you go there, there are some rituals you must accept to do.
Na ndio maana unapoenda kule kuna tambiko lazima utazifanya.
If they permit you, then there are some things you are supposed to do so that you are welcome in the tribe.
Kama watakuruhusu, kuna matambiko lazima ufanye ili ukaribishwe katika kabila lile.
If you admit and you come to us as a Kikuyu, okay, you are Kamba, okay, come. So we have accepted you. Now you have to follow. You have to do A, B, C. In doing that, we are initiating you to be part of us, to be a Kikuyu, as much as you are speaking not our language, but at least this one you must do.
Na kama watakukubali Mkamba Mkikuyu, kuna mambo fulani lazima uyafanye ili uruhusiwe uwe hivyo, hata kama lugha hauongei ile, lakini kuna miungu lazima utaitumikia pale.
Now, I am okay with those who are outside there, but now, how can we help the church?
Niko sawa na walioko nje, ila tutasaidiaje kanisa?
Are we going to continue chasing demons and spirits and evil spirits and evil spirits every Sunday, every Sunday, and it becomes a daily routine and a business?
Je, tutaishi kufukuza mapepo kila baada ya siku na iwe ni mitindo ambayo tumeigiza kila baada ya siku?
Huh?
Aha.
Don't we have some people who want to be delivered once and for all?
Je, hatuna watu ambao wanataka kukombolewa kabisa kabisa?
For how long are we going to continue delivering people and they go back the same thing? Delivering them, then they go back. Then we deliver them, then they go back. Then we deliver until it's becoming a deliverance service every service.
Ni mpaka lini tutaishi kukomboa watu wakirudi, wanaenda wakirudi? Ni mpaka lini tutaishi kufanya hivi? Sitakuwa basi ibada zetu ni za ukombozi tu.
Delivering the same people.
Watu wale wale.
See how you are freezing.
Una vile unashikwa na ubaridi.
You go somewhere for whatever. I have just paid my dowry. I have loved my girl. We met at work. And then I come and then you call all the witches around to come and do rituals.
Nimeenda nimependa msichana mahali, nimelipa mahari, alafu mnaita wachawi waje wafanye matambiko.
Now the same person whom the spirits allowed to go and get married is stranded in the marriage, is stuck, now is running to the preachers for prayers.
Mtu yule yule ambaye maroho yaliruhusu aolewe anakimbilia wachungaji kuombewa.
Hello?
Hello.
You see, ma'am, on Sunday, I got to Revelation and I told people,
Jumapili nilipata ufunuo nikaambia watu,
do you know there are some names you cannot call your people here?
je, unajua kuna majina huwezi ukaita watu wako hapa?
Hello?
Hello.
You give birth to a son or a daughter and you call him a name, they'll say, huh? Who?
Ukaita mwana wako wa kiume ama wa kike jina, wakauliza vipi?
Where did you get that name?
Ulipata wapi hili jina?
We don't have those names in
Hatuna majina ya aina hiyo hapa kwetu.
our line. The name must be this.
Jina la hapa kwetu lazima liwe la namna hii. Hivi.
Why?
Kwa nini?
Because those names are blessed.
Ni kwa sababu hayo majina yamebarikiwa.
Why are you freezing? Because those names are anointed. Eh?
Ni kwa sababu majina hayo yana upako.
Hey, hello. Because those names are biblical.
Ni kwa sababu majina hayo ni ya kibibilia.
Talk to me now. Because those names are prophetic.
Nena na mimi sasa. Kwa sababu majina hayo ni ya kinabii.
You will answer me. Because those names are anointed.
Utanijibu. Ni kwa sababu majina hayo yamepakwa.
Why?
Kwa nini?
That is our line.
Hiyo ndio laini yetu.
You find someone is named after the late grand great great grandmother
Unapata mtu ameitwa yule nyanya wa mbali sana
who failed in life, who died frustrated, who was worshipping idols and demons. But because it's a must, you cannot call a name which is not in this line. The name has to remain the same. So you cannot call this person Esther. Hey, Esther, I don't know. Those ones are not our names.
nyanya ambaye alishindwa na maisha, aliyeabudu miungu, ila hauwezi ukaitana kwingine. Ni kwa sababu ukijaribu kuitana kama Esther utaambiwa hatuna jina kama hilo hapa.
Esther. No, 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 no.
Esther vipi?
We don't have those names. Our names have to be.
Hatutaki majina kama hayo. Majina yetu ni haya.
We have only 1, 2, 3, 9 tribes in our Kikuyu, so it has to be in the line of the 9. So this one we don't find it. We are locating, we are Googling, we are looking in the line. This one is not in our 9 lines. My dear, are you the founder of the 9 tribes?
Tuna nambari 9 katika Kikikuyu. Inakuwaje sasa una jina lingine ambalo haliko katika laini ile ya Kikikuyu? Je, wewe ndiye ambaye ulitafuta hilo jina?
Do you know the history and the background of the 9 you are mentioning and you are advocating for, like you are the chief?
Je, una historia ya hilo jina ambalo unapigania kama wewe ni chifu?
I know you are freezing, not because outside it's cold,
Mimi najua una ubaridi si kwa sababu nje kuna baridi.
but it's like I'm not prophesying good.
Ni kwa sababu ni kama ambaye sitabiri vilivyo.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Until at the church,
Ni mpaka kanisa,
bishops and preachers and apostles,
askofu, mitume na wachungaji,
until we reach a level of explaining to people, building godly altars,
mpaka tufike kiwango cha kuelezea watu kujenga madhabahu ya kiungu.
until preachers, we stand on the pulpit and we speak the truth and we encourage the church, call your sons and daughters biblical names, come out from the line where you have been locked for a long time.
Mpaka wachungaji tufike kiwango cha kuita watoto wetu na kuwapatia majina ya kibibilia. Hapo ndipo ambapo tutakuwa tumeingia katika upeo mwingine.
It is not a must.
Sio lazima.
You have heard me. It is not a must
Umenisikia kwamba sio lazima
that when I give birth to my son, I have to call my son after my grandfather. My dear, I will call my son the biblical name. So if you denounce my son, he will remain my own.
Sio lazima nikizaa mtoto wa kiume nimuite jina la babu yake. Mimi nitaita mtoto wangu jina la Biblia. Kama haumtaki, kaa vile unavyotaka.
I know there is no amen there. Look at me. I'm preaching, I am preaching, and I'll go back to Uganda.
Ninajua hakuna amina hapo.
Church, you better rise up and build godly altars.
Nahubiri nirudi Uganda. Kanisa, inuka ujenge madhabahu ya kiungu.
This kind of, when she's a girl, she has to be this. When he's a boy, he has to be this. Period.
Hii mizaha ya kusema kama ni mtoto binti ataitwa hivi na kama ni wa kiume ataitwa hivi, haya mambo na yakome.
Then you first obey that one as an instruction according to the tribe. Then when you finish, then you bring your child for dedication before God. So it's dedicated there and dedicated here.
Ukishamaliza kujifungua unampeana kule kwa miungu na kisha baadaye unamleta upande huu mwingine wa Mungu wa mbinguni.
It's dedicated there first,
Amepelekwa kule kwa miungu mwanzo, alafu akaletwa huku pia.
then dedicated here. Now where does your child belong? On which altar?
Mtoto wako ni wa madhabahu gani?
The The way people are quiet,
Watu walivyo kimya, acha twende nyumbani.
we better go home. So I am helping someone. If you don't help yourself, someone you have to, because I was saying with Bishop, standing to build godly altars is creating enmity between your relatives.
Kusimama kujenga madhabahu ya kiungu inaleta uhasama baina yako na jamaa zako,
Because there are some things they will never, never, never understand.
kwa sababu kuna mambo hawatakubali na hawataelewa.
Even if you try to explain to them, they don't want to understand because to them, they are still rooted at their altar.
Hata ukijaribu kuelezea, wamepandwa katika madhabahu yao.
Now then, stop lying to yourself.
Acha kujidanganya.
Coming here at this altar, and then you finish, and you go back to the same altars of your tribes and your families and do the same rituals and same tradition, and then you come here, and then you go there, and then you come here. My dear, you are still biased until you make a decision and you say, I want to build godly altars. I say no to this, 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 no to this. According to the Bible, I will remain in this.
Ni lazima ufanye uamuzi ya kwamba hautaruhusu kuwa ukitoka hapa kisha unaenda kufanya kama vile wengine wanavyofanya. Ni lazima uwe na mambo ambayo utasema hii la, hii la, hii la, hii la, lakini haya ambayo yameandikwa katika Biblia nitayazingatia na kuyafanya.
Stand up, all of us will go home.
Kila mmoja inuka ili tuweze kwenda nyumbani.
Some people have freezed that they can't even have the guts to stand. Stand.
Wengine wametiwa ubaridi kiwango cha kuwa hawawezi hata kusimama.
So I am asking you a question.
Na kuuliza swali hili,
For how long
ni mpaka lini
will you live a double-minded life?
utakaa katika njia panda?
Okay, how many are for God?
Ni wangapi walio wa Mungu?
1, 2, 3, 4, 5, 6. For God.
Walio wa Mungu, weka mikono chini.
Put your hands down. How many are for our tribes?
Ni wangapi walio wa makabila zetu?
I know you will not lift your hands, but you are still there.
Najua kwamba hautainua mkono, lakini uko pale pale.
I know you will not lift your hands, but the truth of the matter is,
Najua hutainua mikono, lakini ukweli wa mambo ni
your tribe is still holding you like this.
kabila lako bado limekukamata vilivyo.
Hello?
Hello.
Look at me. You will not lift your hands, but your culture is still holding you like this.
Angalia askofu. Hautainua mikono ila tamaduni zako imekukamata vizuri.
You just say, as much as we are in church, as much as we are born again.
Kama bado tuko kanisani, kama bado tumeokoka, lakini hii kama vile tulivyolelewa,
But you see this one, according to how we are raised now, you cannot just easily wake up and you change it.
hauwezi tu ukainuka asubuhi na ukabadilisha.
Because sister wants to get married.
Ni kwa sababu dada anataka kuolewa.
The way our sisters in church will go back and obey every ritual and every tradition, you will be like they have never been here singing.
Vile ambavyo mabinti wetu kanisani watakavyoheshimu hayo matambiko na tamaduni hizo zote, unaweza fikiria hawafiki kanisani na kuimba.
You will think like they have never been in the choir.
Utafikiria hata sio wana kwaya.
They will go back to their aunties and their uncles and they obey everything.
Wataenda kwa mashangazi na kuheshimu kila kitu.
I was sharing with Bishop in the office after the preaching, and I was telling him my own experience, and he was also telling me the same.
Nilikuwa nashiriki na askofu ofisini na nikawa ninamwambia mambo ambayo nimeyapitia, na akaniambia pia naye
That he also went somewhere for the party, and seeing he's a bishop, knowing he's even a bishop, people even knew he was a bishop, but still the conditions were still the same. There is beer for this.
alienda mahali katika sherehe, lakini akapata, licha ya kuwa wanajua ni askofu, lakini masharti ni yale yale, hata pombe ilikuwa ni ile ile.
The one who is going to marry is a church member.
Yule ambaye alikuwa anaoa ni mshirika, na askofu akawa amempeleka pamoja na wachungaji.
Bishop is there, escorted with the pastors. But get the microphone and help the church. You saw me, I don't belong here. I am speaking as per revelation. But some people need to wake up.
Mimi naongea katika ufunuo, ila watu wengine lazima waamke usingizini.
So tulienda ni hapa Rusugwa.
They went to Rusogwa.
Na even our brother Gachagua is here.
Ndugu yetu yuko hapa.
Yeah, ako pale.
So tulipoenda Lusogwa with one of our member,
He's there. After we went to Rusugwa with na member wetu mmoja,
na kijana wake alikuwa anaenda kulipa mahari, lakini walikuwa wamefanya ndoa.
the son had gone to pay dowry. They had already married.
Tukaambiwa alilipa pombe ya Julio, hiyo sijui Kiingereza ni gani?
They had paid for that proposal liquor.
Lika. So kuna ingine tulikuwa tutoe.
There was another one that they were to give.
So nikauliza wachungaji, two reverends, nikawauliza tutoe pombe na tumeokoka.
And he asked the two reverend that he had gone with, can we pay?
No, they were from another church.
Walikuwa ni wa kanisa lingine.
Sasa wakaniambia lazima itolewe.
They told the bishop, it is a must.
Nikauliza baba wa kijana, wewe unataka tutoe?
And I asked the guy's father, do you want us to give?
Akaniambia ndio, kwa sababu hivyo ndivyo
And he said yes.
The Reverend says we give.
tunafanyaga.
Yes.
The reverend said, they told me, you know it is our culture. Nikawaambia, but we are born again.
And he told them we are born again.
So the father told me we have to give. I told him, excuse me, I was the one carrying the money for the dowry.
Baba akasema lazima tulipe. Na askofu akasema mniruhusu. Yeye ndiye alikuwa amebeba pesa za,
I told him, nilimwambia niruhusu nipe mmoja wa wachungaji ambao wako tayari kutoa pombe.
and told them, just allow me to give one of the reverends who are ready to give out liquor.
I gave the money to that one reverend.
Nikapeana pesa kwa kasisi huyu mmoja.
I woke up,
Na askofu akasimama, entered the car.
nikaingia kwa gari. Unfortunately, hata leso zilikuwa zimewekwa kwa gari yangu.
Kwa bahati mbaya, the lesos that they used was in the car.
Nilipofika nyumbani, I called our usher Gachagua.
After he reached home,
Gachagua weko.
he called the usher, akampigia.
That man, I called him. And I told him, take those lesos to that place.
Akamwambia chukua leso hizi zipeleke kule.
I told them, my member, I will not mix my God with your traditions.
Sitamchanganya Mungu wangu na tamaduni zenu.
I left.
Na akaondoka.
Not only that.
That is what we need to hear in the church. Go ahead.
Not only that.
Go ahead.
My daughter got married.
Mwanangu akaolewa.
Our senior was there. Were you there, Jambi?
Mkuu wetu alikuwa pale.
Nobody talked in that ceremony. I, the father of the daughter, and I never allowed leso, soda, pombe, nini. Nothing was given in my house.
Sikuruhusu chochote kama leso, pombe ama kingine chochote katika nyumba yangu.
Izao walikuwa wamesema lazima wabebe pesa ya kuamsha wazee ya pombe.
They had carried money in order to resurrect those people using liquor.
And one of the sons from that side alikuwa amevaa mkeka ile ya Wagikuyu, ile ya brown.
There was one guy that had worn a hat that,
Nikawaambia hatufanyi jambo lolote hapa.
and the bishop said, we are doing
So nikasema
I believe that one who was wearing a hat was hired maybe or brought to do the rituals.
nothing here.
he was a son-in-law was the man who is marrying in my place.
So he had come to do some function.
Yeah.
It's a hat to do some function.
He is known for that. And he was claiming, we must do that. I told them, hakuna hatufanyi.
Alikuwa anasema lazima tufanye hivi. And the bishop said no.
I read the Bible,
Askofu akasoma Biblia
vile Rebecca aliolewa,
about how Rebecca was married.
mama na ndugu wa Rebecca wakapewa zawadi.
The mother and the brothers of Rebecca were gifted.
Nikawaambia, give us zawadi ambayo mlitubebea.
Akasema nipeeni zawadi, the gift that you had carried.
Wakatoa kila walitoa.
And they gave what they gave.
No more negotiations.
There were no negotiation.
I told them, now wacha tupange harusi ya watoto wetu. So they were amazed.
And the bishop said, let us plan to my daughter's wedding.
I said, no, hakuna ratio itafanywa.
Akasema la.
Do we have such a member here who is able to stand and speak that in your family?
Je, kuna mshirika mmoja kama huyo ambaye anaweza simama aseme hivyo katika jamii?
Do we have a father who is able to stand and speak that, and your brothers are there?
Je, yupo baba anaweza simama akatae na ndugu zako wako hapo?
If you cannot stand and build God the altars, how do you negotiate your God? And when you go back, their God overpowers you.
Utawezaje kuwakilisha Mungu wako na uendapo kule nje miungu yao inakuzidi nguvu?
You are an elder in church here, but when it comes to your daughters and your sons, whatever functions, your uncles and your brothers and your aunties, they take over. Then you are God. You keep quiet. Then they talk, then they talk nonsense. Then they say our lesos were burnt in the kitchen. So the lesos. Then what for this? Then everything. And then you are quiet because you see.
My dear, we are here to raise godly altars if you want to see our God reign in our lives.
Mzee wa kanisa, ila ijapo posa ya mwanao unanyamaza na kutulia. Ndugu zako wasiomjua Mungu ndio ambao watafanya hayo maneno yote, ila wewe umejinyamazisha tu pale. Lakini imefika mida ambayo lazima tuinue madhabahu ya kiungu.
Everyone lift up your hands.
Kila mmoja inua mikono yako juu.
I want you to repent on behalf of your tribe mates and on your behalf.
Nataka utubu kwa minajili ya wanajamaa zako na kwa sababu yako mwenyewe.
Tomorrow I am taking these teachings deeper.
Kesho nitachukua mafundisho haya katika undani.
I said tomorrow we are taking these teachings deeper.
Kesho mafundisho haya yatakuwa katika undani zaidi, mpaka mabinti zetu wakombolewe, mpaka ndoa zetu zikombolewe,
Until our daughters are delivered. Until our marriages are delivered. Until our families are delivered.
mpaka jamaa zetu wakombolewe.
Some of our husbands are going back to alcohol because of the function that was done.
Waume wetu wengine wanaenda katika pombe ni kwa sababu ya mambo yaliyotendwa.
Because if you went for marriage and there was a alcohol that was paid and other alcohol that was powered to awaken the elders, how can your husband survive alcohol?
Kama unaenda katika ndoa na kuna pesa zilizotolewa kwa sababu ya kununua pombe, halafu nyingine ikamiminwa kwa sababu ya waliokufa, unatarajiaje ndoa yako itaimarika na mume wako akae bila ulevi?
Can't you see that your husband, it does not even like alcohol, but because of the spirits that were served, they are in charge of him and they cause him take alcohol like nothing.
Je, huoni kwamba mume wako hapendi pombe, ila ni kwa sababu ya mambo yaliyotendwa yanamlazimisha aende na anywe ile pombe?
Your marriage was initiated to the spirits that take alcohol. They first poured alcohol to the spirits, and the spirits that takes alcohol blessed, allowed, endorsed your marriage. How can your husband survive alcohol?
Ndoa yako ilianzishwa na maroho yanayopenda kunywa pombe, unatarajiaje mume wako atakaa pasipo kulewa?
We have men, you say, I don't want alcohol. In the morning, you say, oh, I am sorry, I repent. When you go out like this, you don't know how you go back to the bar. You are a prisoner of beer.
Wapo waume wanaosema sipendi. Wapo waume wanaosema sipendi pombe asubuhi, ila jioni unajuta ukisema jamani nilikunywa. Wewe umekuwa mtumwa wa pombe.
Repent on your behalf and on behalf of your tribe mates that you know.
Tubu kwa minajili yako na pia kwa sababu ya jamaa zako.
I have been praying for so many people here in Kenya, and so many people, God revealed to me the name, and God tells me what is following him is because of this name. And you ask him, you are named after who? And someone tells you, I was named after my late auntie. Someone who died frustrated and failed. Now you see a young girl is frustrated because the name has to stay.
Nimehudumia watu wengi hapa Kenya, na baada ya Roho wa Mungu kunifichulia, namuuliza jina lako ni la nani? Anasema nimeitwa shangazi yangu aliyeaga, na huyo shangazi aliaga katika msongo wa mawazo. Na unaona binti mdogo ambaye bado yuko katika msongo wa mawazo kwa sababu ya lile jina.
Some people are dying the same sicknesses, the same diseases that killed the same people whom they are named after.
Wengi wanakufa na magonjwa ambayo yaliua wale ambao wametajwa jina lao.
Someone is named after the grandfather whom they never even saw even in photos. But as a culture, as a must, that name is supposed to stay. Now you see a young man drinking, taking, smoking and everything like the late grandfather.
Mtu anaitwa kama babu yake ambaye hakumuona hata kwenye picha, ila ana tabia na mitindo kama ya yule mzee, ni kwa sababu ya lile jina analolitumia.
Are you repenting on your behalf or you are listening to what I'm saying? Just
Je, unatubu kwa sababu yako ama bado unasikiza kile askofu anasema?
only 2 minutes. Your hands lifted and you surrender to God in prayer.
Inua mikono yako juu na kujisalimisha kwa Bwana.
And you surrender in prayer.
Jisalimishe katika maombi.
Everlasting Father, in the name of Jesus,
Baba unayeishi katika jina la Yesu,
I stand at this altar
nasimama katika madhabahu haya
on my behalf and on behalf of everyone who is here and who is following and who is listening.
kwa minajili yangu na kwa wale walio hapa na wanafaa lini usije umwakilishe na uje umuombe.
And come and pray for him. Some of your fathers are dead with drunkenness.
Wengine wetu baba zetu wamechoka na ulevi, wamejaribu kujikomboa lakini wameshindwa, wanajaribu lakini wanashindwa.
They have tried to deliver themselves, but they have failed. They keep on trying and fail. Some of you come here and get born again and backslide.
Wengine wanakuja na kuokoka na kisha kuanguka.
You don't know why you are still backsliding?
Hujui kwa nini bado unaanguka?
You try as you fail.
Unaendelea
You try as you fail.
unajaribu ukianguka.
The altars cannot permit you.
Madhabahu hayakuruhusu.
I want to see people who understand what I'm saying.
Ninataka watu ambao wanaelewa ninachokisema.
I want to see people who understand what I'm saying.
Watu wanaoelewa ninachokisema.
This week we are building godly altars.
Wiki hii tunajenga madhabahu ya kiungu.
Once we raise the altar for God,
Tunapomuinulia Bwana sadaka,
the evil altars must be defeated.
madhabahu ya mabaya lazima yashindwe.
It is the altar of God that defeats the altars of the enemy.
Ni madhabahu tu ya kiungu ambayo yanaweza yakaangusha madhabahu ya mabaya.
The church must be bold enough
Kanisa lazima liwe na ujasiri
to start doing things the Bible way,
kutenda mambo kulingana na Biblia,
to start doing things the Jew way, to start doing things the spiritual way.
kutenda mambo Kiyahudi, kufanya mambo katika anga za rohoni, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, without sympathizing.
Tunakataa kuhurumia.
Among the Joyce that I saw,
Wale Joyce niliowaona,
any one of you who have a brother or a son and it's called Dennis, the Joyce that I saw.
wale Joyce niliowaona, huenda ikawa yupo ambaye ana ndugu ama mwana anaitwa Dennis.
You're the one? Is your son your brother? Your son.
Ni ndugu yako ama mwanao?
You are the one I wanted.
Wewe ndiye nilikuwa ninataka.
Let's remain standing.
Tusalie tukisimama.
I see 6 sisters of you.
Ninaona dada zako sita.
Pastor Susan, please come with the mic here. I see 6 sisters of you.
Ninaona dada zako sita.
But there is something that is wrong, and it is coming from an evil altar, which is holding almost all of you, your feet.
Ila kuna kitu kibaya kinachotoka kwa madhabahu mabaya ambacho kimewashikilia nyinyi wote.
Ma'am, why are you here? Are you a sister? Or you are what? Talk. Huh? It's okay, stay there.
Tulia tu hapo.
May God see your faith.
Acha Mungu aone imani yako.
My sister,
Dada yangu,
your feet, as I see you standing, I see 6 sisters.
miguu yako ninapokuona ukikanyaga,
Please, you have to continue. You have to mix with some Kikuyu. I don't know why you have forgotten and you have remained in Mombasa.
ndĩrona arĩa nyũkwa atandatũ.
We are six.
Huh?
We are six.
You are 6 sisters.
Yes, six sisters.
Wĩna arĩa nyũkwa atandatũ.
Now, the 6 sisters, all of you, the evil altar is holding your feet that no one will go in marriage and stay.
Arĩa nyũkwa acio atandatũ othe magongona ma ngoma mamanyitĩrĩire mũtingĩingĩra ihiko-inĩ.
Yes. Only two, they were married, but their marriage is not so far.
Others, among the 6, only 2 are in marriage, but as I speak also their marriage, you can't count it.
Yes.
Gatagatĩ ga acio atandatũ erĩ nĩ ahiku, nayo na ihiko ciao ti ndũgamu.
Yes, it is true. Yes.
Now, how can you tell me all of us 6, we are bad behaved, that none of us can get married and stay? If it's not an evil altar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, at least can't we get one like this?
Ũngĩnjĩra atĩa harĩ airĩtu aya atandatũ mpaka mitandao?
Have mercy upon us.
Utuhurumie Bwana, tusamehe e Mungu.
Forgive us, oh my God. We were initiated and introduced at the evil altars without our knowledge.
Tuliingizwa katika madhabahu mabaya pasipo sisi kujua.
Some of us, we were initiated without knowing.
Wengine wetu,
Says our forefathers sinned and they are no more, but we are calling their transgression and their punishment.
Biblia inasema ya kwamba mababa zetu walitenda dhambi, ila wakafa na sisi ndio tunalipa gharama zao.
Forgive that man, forgive that woman, forgive that sister, forgive that brother, and open their eyes that they will be able to stand for you and build godly altars without sympathizing with the tribes and the culture.
Samehe huyo mama, huyo baba, kijana na msichana ambao Bwana waliingizwa katika madhabahu hayo wasipokujua, ukawawezeshe kujenga madhabahu ya kiungu pasipo kuhurumia wale watu walioko huko nje.
Father, I want to thank you for Mom. I want to thank you for Bishop. Those that God has spoken to Mom to begin prayer altars and to destroy evil altars. I pray that you give them the grace to stand for you without sympathizing with ever until your daughters and sons are delivered in the name of Jesus.
Na kushukuru kwa sababu kuma mũndũ ũyũ ahonoka nĩ kũrĩ na ũgarũrũku.
Oh, please, ma'am, come with your microphone. Always come with your microphone. Sharalabo Jantayande. Maroko Santa. Go ahead.
Okay. Talking about, ninaongea kuhusu nguvu ya dhabihu.
I'm talking about the power of sacrifice.
Jana aliniambia ataleta dhabihu kwa ajili ya jamii yao.
Yesterday she told me, I'll bring a sacrifice on behalf of my family.
Na akaniuliza kama alete buzi na akaleta buzi.
And she asked me whether to bring a goat, and she brought a goat.
Ni nguvu ya dhabihu imempata.
The power of a sacrifice has located her.
And you are clapping hands like you have been hired.
Urahũra makobi ta wĩ mũrĩhe.
This is what I want to help. You know, Bishop, people are used to entertainment. Some people don't want the truth. All they want is to come. Prophets, prophesy, prophesy. You just come in church. You
Ndungata ya Ngai andũ aingĩ mokaga makĩenda gũkenio na makauga tũrathĩre tũrathĩre tũrathĩre.
So you don't want to connect to God. You don't want to know what it takes. You want to just come and sit like you have come to watch football, and then you are coming for prophecy like you are a thief. You are looking for prophecy, prophecy. My dear, once you obey the word of God, once you obey God, automatically God enters in your situation.
Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtĩĩa Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩmũgirĩrĩria ona ũmwe wa kũingĩrĩra ũndũ ũcio ũragerera na agũteithie.
I need to write this name down. I need to write this down. It's like I see these letters like this number. I am missing some, but it's like this one. Huh? What am I there?
That is her.
Uh-huh, good.
Glory. Glory.
Glory to Jesus.
You see, Joyce is an English name. I was able to pronounce, but this one, I kept on looking at the letters, and actually I was writing and I was missing some, but I knew you would pronounce it your Kikuyu way.
Nĩngũhotete kuga Joyce na rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩkũnemete.
Thus says the Lord,
Ũũ nĩguo Ngai aroiga.
because of Joyce Wamaitha's sacrifice,
Nĩ tondũ wa igongona rĩa Joyce Wamaitha,
and because you have stood for your family,
nĩ tondũ nĩ warũgama ithenya rĩa andũ anyu kwambĩrĩria ũmũthĩ,
from today, those two sisters who have been still there,
arĩa nyũkwa acio mahikĩte
their marriage must start with them and stand.
ihiko ciao no nginya irũgame.
Not only that, your sacrifice is also standing for Dennis.
Na to ũguo tu, igongona rĩu nĩ rĩrarũgamĩrĩra Dennis thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, from today, as I pray for you now, every evil altar that has been holding all your feet, beginning with you and other sisters, be delivered.
Kwambĩrĩria ũmũthĩ ũguo ndĩrakũhoera magongona mothe ma ngoma marĩa magĩrĩrĩtie kũmũgirĩrĩria kwambĩrĩria nawe na arĩa angĩ no wakomborwo, reke maica magarũrũke, maica marogarũrũka, maica mambĩrĩrie kũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Let life change. Let life change. Let life change. In the mighty name of Jesus. Even Dennis, wherever he is, I speak deliverance of his life.
Ona harĩa Dennis arĩ, nĩ ndahoya ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
How I wish you can clap your hands like you mean it.
Narĩ kono mũhũre makobi makĩria mũguo tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai makĩria. Hallelujah, hallelujah.
Everyone here, everything that the Holy Spirit puts on your heart to give out as a sacrifice, please, please, within this week, please give it to God, because we are building godly altars.
Mũndũ wothe ũrĩ haha, ũndũ ũrĩa wothe Roho Mũtheru egũgũtongoria ũneane igongona rĩo rĩothe, tafadhali wiki-inĩ ĩno neana kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria magongona merũ, na nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ.
There is a family here, you have your brother is now 44 years and he has not married and is not even thinking about marrying and is very okay with life.
Kwĩna mũndũ wĩ haha wĩna mũrũ wa nyũkwa ũkinyĩtie mĩaka 44 na ndarĩ nginya na mũbango wa kũhikania.
44 years. You are here.
Na wĩ haha.
Your brother is 1, 2, 3, 44 years and
Mũrũ wa nyũkwa ena mwaka ũmwe ũmwe 44
he has no even an idea or a plan of getting married.
Na ndarĩ nginya na mũbango wa gũkahikania.
I mean, and he's not impotent. He's very okay, but he's contented and he's not thinking about getting married.
Na ndarĩ na mawathe mo mothe, no ndarĩ na mũbango wa kũhikania.
We're not playing games here. How can that happen?
Ti gũthaka tũrathaka, ũndũ ũcio ũngĩhotekana atĩa? Mami, ũndũ ũcio ũngĩhotekana atĩa?
40
Mĩaka 44.
And it is not in his plans. He's very okay. And when you start talking about those stories, it does not even concern him, because the way he's actually very okay about it. He's actually shocked why you are bothered, because for him life is really fine and okay.
Na ndarĩ na thĩna ona mũkĩarĩria maũndũ ta mau ndaramaka, ona nĩ ararigwo ũraria nĩkĩ, tondũ ũndũ ũcio ndũramũtica.
You have another one.
Huh?
Another one
What now?
The same case.
I want to close because we have already agreed to end. Now it is coming to 7.
Tũrenda kũhinga nĩ tondũ nĩ twarĩkanĩire tũrĩrĩkagia tene na thaa ici gũthiĩte thaa 1.
And we have been ending at 6.
Na tũkoretwo tũkĩrĩkia thinacara.
This is a verse that I was reading. And he said, for how long will you be with two double-minded?
Na akĩmoria mũgũtũra mũtaganĩirie nginya rĩ?
If God be for God,
Angĩkorwo Jehova nĩ Ngai rĩ,
be for God. If it is for Baal, be for Baal. And people are quiet.
Amũrai ko nĩ Ngai mũmũtungate, na ko nĩ Baali onayo mũmĩtungate.
Jesus Christ. Some of you don't know where to fall, because there you fall, even this side you fall.
Aingĩ mũtiũĩ ũrĩa mũreka nĩ tondũ mwena ũrĩa ũkagwa na mwena ũyũ ũngĩ naguo ndũrĩ handũ ha kũgwĩra.
May God deliver you.
Ngai arogũkũra.
I will not say much.
Ndikwaria mũno.
May God remember you
Ngai arokũririkana
and remember your family.
Na aririkane andũ anyu.
May God see your face and remember you.
Ngai arona wĩtĩkio waku na akũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In Jesus' name. Go now, I'm done.
Thiĩ mũikare thĩ, nĩ ndarĩkia.
Anyone who took an envelope and you're supposed to bring it back, bring it back.
Nĩ ũroĩte bahasha na nĩ agĩrĩirwo kũmĩrehe, mĩrehe.
This for the 10. Bishop, please.
Ngiri iria 10.
Ma'am, what is this name? What is this name? Is it Sela or Sela? Huh?
Sarah is my daughter that was married by my son.
Is your daughter-in-law?
In-law, eh? It's my daughter-in-law.
Okay. Because you know my son is Methuselah, so we always short name as Sela, so I was wondering whether Sela is a son.
Ngũragia kana nĩ mwanake.
Where is she?
She is in Eldoret.
Are they still together?
Marĩ o hamwe?
Are they still together?
But they were staying.
May God have mercy.
Ngai arokũiguĩra tha.
May God have mercy.
Ngai arokũiguĩra tha.
That every evil altar that have been holding all your feet will not hold your children's feet.
Magongona mothe marĩa makoretwo makinyitĩrĩra magũrũ maku matikũnyitĩrĩra ciana ciaku.
In Jesus' name.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Amen.
You're just giving a sacrifice on behalf of your children. And I'm glad to see you, sir. Father, in the name of Jesus.
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Faith with action is a living faith.
Wĩtĩkio wĩna ciĩko nĩ wĩtĩkio ũtũũraga.
From this altar, we deliver our children.
Na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũkũra ciana citũ.
And this is the sacrifice of faith for his children.
Na ĩno nĩyo sadaka ya wĩtĩkio nĩ ũndũ wa ciana ciake.
And therefore I pray, let it be effective and change their lives.
Na nĩkĩo ndahoya eke igongona rĩrĩ rĩrute wĩra na ĩgarũre maica mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
May your sacrifice be received.
Igongona rĩaku rĩroetĩkĩrĩka.
May God bless you and deliver you.
Reke Ngai akũrathime na agũkũũre.
And may your testimony be full.
Na mawĩra maku marokinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Please, let's all stay standing.
Ithuothe nĩ tũrũgame.
We bless everyone. Come on, lift up your hand. I bless everyone before close.
Oyai moko manyu na igũrũ nĩgetha tũrathimwo.
My God. I bless everyone who stayed in the service and who stayed online and who stayed with us spiritually.
Ndarathima mũndũ ũrĩa wothe waikarania na ithuĩ arĩ harĩ hothe harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the mighty name of Jesus. May God bless you.
Reke Ngai amũrathime.
May God help you to raise godly altars in your hearts, in your families.
Ngai aromũteithia kwambararia magongona make bamĩrĩ cianyu
That you will see the power and the grace of God.
nĩgetha muone riri na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya.
In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.